Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC ambao tumetoka kuona katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid Kaluta jijini Arusha siku ya leo ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Polisi Tanzania, ambapo mchezo huo umeweza kumalizika mara baada ya klabu ya soka ya Yanga Sports Club kufanikiwa kuibuka na ushindi wa magoli 2-1, ambapo kwa upande mwingine mchezo huo siku ya leo ulikuwa ni wa kuvutia sana, hususan kwa kikosi cha timu ya soka ya Yanga kuweza kuutawala mchezo huo katika vipindi vyote. Kwa upande mwingine, katika kipindi cha kwanza dakika ya 12 klabu ya soka ya Yanga Sports Club iliweza kupata mkwaju wa penati kupitia kwa mchezaji anaofahamika kwa jina la Jesus Ducapel Moloko kuchezewa rafu ndani ya boksi, kisha mwamuzi wa kati Ramazani Kayoko akaweza kuamuru kuwa mkwaju wa penati, lakini penati hiyo ilipigwa na mwamba Fiston Kalala Mayele na golikipa wa kikosi cha timu ya soka ya Polisi Tanzania akaweza kucheza mkwaju huo dakika ya 12. Lakini kwa upande mwingine katika dakika 35 kupitia kwa Salum Ali Kipemba akaweza kuiandikia timu ya soka ya Polisi Tanzania bao la kwanza, na ndiyo bao ambalo limeweza kudumu kwa Polisi Tanzania na likawa bao la kufutia machozi. Lakini katika dakika ya 42 ya kipindi cha kwanza kupitia kwa Fiston Kalala Mayele akaweza kusafisha makosa yake mara baada ya kuscore goli safi dakika 42, na mpaka half time klabu ya soka ya Yanga na Polisi Tanzania zilikuwa zimetoshana nguvu ya sare ya goli 1-1. Katika kipindi cha pili msako ukawa mkali katika goli la Polisi Tanzania. Hakika dakika 86 team captain Bakari Nondo Mwamnyeto mara baada ya kufanya makosa katika goli la kwanza aliweza kubutua mpira na kumgonga Salum Kipemba, basi akaweza kusawazisha makosa yake kama team captain wa kikosi cha Yanga Sports Club na kuifanya Yanga kushinda bao 2-1 dhidi ya Polisi Tanzania. Mchezo wa kwanza wa ligi kuu ya NBC msimu wa mwaka 2022 2023 kwa kikosi cha timu ya soka ya Yanga, na Yanga wameweza kuanza na ushindi wa magoli 2-1 mbele ya Polisi Tanzania. Mara baada ya mchezo wa Yanga na Polisi Tanzania kumalizika kwa Yanga kuibuka na ushindi wa magoli 2-1 kupitia kwa mchambuzi wa soka nchini Tanzania Ali Kamwe ameweza kutuletea mambo 10 aliyoyaona katika mchezo huu. Ali Kamwe anasema hivi: mambo 10 niliyoyaona Polisi dhidi ya Yanga. Jambo la kwanza, mabingwa wameanza na pointi 3 za kibingwa. Mechi dume imeamuliwa kiume. Si rahisi kufanya comeback mechi mbili mfululizo kama huna wachezaji wenye sifa ya upambanaji. Jambo lake la pili anasema hivi: Polisi walikuja kuwapa Yanga swali moja gumu uwanjani. Sisi tutawaonyesha tunakaba na nyie tuonesheni sanaa yenu ya kushambulia. Jambo la tatu, Polisi walikuwa kwenye umbo la 451 wakiweka timu kwenye mid block defensive system, ikawa rahisi kwao kufanikiwa kutokana na mpango wa Yanga katikati ya kiwanja. Hau Yanga walikwenda na 4-3-3 wakitaka kupambana na changamoto ya pitch kwa kushambulia mapana uwanja. Utatu wao kwenye safu ya kiungo ulijaa maarifa, lakini changamoto ikawa kasi. Jambo lake la tano, Ali Kamwe anasema hivi: timu iliyokaba na watu 7 mpaka 9 ikaenjoy zaidi ikicheza dhidi ya viungo wanaopiga pasi sana. Bigirimana na Ucho wakawa wanacheza chini na eneo la tatu ya mwisho ya Polisi, na faida ya idadi ya namba ikawa kwa Polisi pindi wanapozuia. Namba 6, jambo lake again, Nabi ameshinda mechi kwa sababu yake, alisoma tatizo akaja na suluhisho. Sababu ya akili zaidi ni ile ya kumtoa Bigirimana na kumleta Faisali. Kasi ikaongezeka na Yanga wakaanza kushambulia kwa idadi kubwa kwenye eneo la mwisho. Jambo lake la saba, Mayele ni mfungaji mzuri no doubt kwenye hilo, lakini when it come to kusaka pointi 3 muhimu, pigo la penati vyema likaachwa kwa Jumaa Shabani. Jambo lake la nane, Ali Kamwe anasema hivi: well done Salumu Ali Kipemba na Hamisi Kanduru, uwezo wa kukokotoa mpira uliwapa nguvu sana Polisi kwenye quick positive transaction walipochoka, timu ikakata na ni kama benchi alikosekana mchezaji mwenye quality ile. Jambo la tisa, Aziz Ki anajua sana mpira, changamoto yake imeonekana kwenye fitness. Well done Morocco, ameendelea kuthibitisha kwa nini alistahili kubaka Yanga msimu huu.
Jambo lake la 10, Lomalisa anatakiwa kujimaisha zaidi. Idi Kipagwile pia polisi wanatakiwa kusajili haraka striker asili kwenye kikosi chao. NB wameumia polisi mpaka mgambo wa Kariakoo. Huyu ni Ali Kamwe bwana, ameweza kutuletea mambo 10. Nenda eneo la comment ka comment kuhusiana na mambo 10 haya. Nini maoni yako? Nini mtazamo wako? Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.